Anauza vipi sasa?
Okay, Diamond, najua uko hapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kijana wako amekiandaa kwa muda mrefu, na wewe kama moja kati ya watu ambao umekuwa ukisupport muziki wa Mbosso, umekuwa shabiki na mara nyingi umekuwa unazungumza kitu kama hicho. Una kipi cha kuzungumza na Watanzania kuhusiana na hii siku kubwa kutoka kwa Mbosso?
Kwanza ukiacha kufanya kazi pamoja na Mbosso, mimi mshabiki mkubwa wa Mbosso. Nadhani watu wanajua hilo, na hata sababu ya kwa nini Mbosso alikuja Wasafi ni kwa sababu mimi nilikuwa napenda awepo Wasafi. Naelewa kwa kufanya kazi kwangu mimi naona nafanya kazi na mtu ambaye nampenda. Yaani sasa wewe labda mtu shabiki yangu apate nafasi ya kufanya kazi na mimi. Nimebahatika kuwepo wakati nafanya baadhi ya nyimbo, nimebahatika kusikia nyimbo. Sina mashaka na talent ya Mbosso. Ana uwezo mkubwa, anaandika, anaimba, yani katika EP amechanganya ladha tofauti tofauti, yani ana mawe. Mimi kitu ambacho furahia na watu wengi kama mjui Mbosso kwa ataka EP apeleke mwakani. Tuligombana. Mbosso EP lazima itoke kwa sababu sisi mashabiki zako tunataka tusikie mawe. Na unajua tangia mwaka huu umeanza Mbosso ametoa nyimbo moja tu, nyimbo yake ya Moyo, labda nyingine kushirikishwa katika nyimbo yangu mimi. Kwa Mbosso lazima upeleke nyimbo. Unapokaa kimya watu pengine, unajua ukikaa kimya watu wanahisi kama pengine hapo unataka kutoa mawe, sio unajua. Unaweza kuwa na plani za mwakani lakini bro, yani watu wanakusudia kwa hamu. Unaona teaser kwa teaser tu, ukiangalia clip ya Mbosso ya huyu hapa, ukiangalia TikTok haijatoka rasmi lakini na video clips 120,000. Ukipata video clips challenge watu wamezifanya, zile video zenyewe kwa 100,000, achana views zake. Video za 120,000 nyimbo ndani ya wiki na sio official song. Hey, kwa sababu chunguza nyimbo nyingi zilizohiti, kwanza ni ngumu kukuta nyimbo ina laki, na ukikuta nyimbo hiti sana labda ina 600,000 kwa 700,000. Haijatoka bado na 600,000. So yani haijatoka bado ina laki na so yani anapendwa, anaimba mstarabu, ana maneno ya watu. Yeye Mbosso mtu kwa chamawe, so is my favorite. Na ndio maana anapokuja jambo lake na kwa so proud kwa sababu